Watizamaji wetu wa Melissa TV Kenya, hapa hivi tuko katika maeneo tu ya mashinani ambako tunajaribu kuangazia masuala ya kisiasa haswa kwa wakati huu ambako nchi imeingia katika mjadala wa kisiasa katika hali ambayo ni kali sana. Na leo hii katika Melissa TV Kenya niko tu na wageni wangu wawili ambaye bila shaka watakuwa wanaeleza jina lao kisha baadaye ama majina yao ukipenda, kisha baadaye tuweze tu kuanza kuangazia masuala mbalimbali. Mwenzangu, labda nikikusii tu kwamba ukaweze kuachana na simu kidogo, kisha baadaye ukaweze kuelezea wale ambao wanatutizama kwenye runinga ya Melissa TV ambako kumbuka kwamba tuko Facebook Live pale Melissa TV na wengi sana wanatutizama kwamba ukaweze kuwaeleza jina lako ni nani, unatoka labda pande gani, na tukizama tu katika haya masuala ya kisiasa ambayo yamekita mizizi na kushika sana katika taifa hili letu la Kenya. Labda nikianza na wewe.
Kwa majina naitwa Jared, ni mwaniaji wa kiti ya MCA kule kaunti ya Nyamira, Rigoma Ward.
Kwa hivyo pia wewe ni mmojawapo wale wanasiasa ambao bila shaka wanaangazia ama vijana ambao wanaangazia kwamba mwaka 2027 basi wakaweze kujitoza katika ulingo wa kisiasa, wakaweze kuwania viti mbalimbali katika eneo hilo.
Eh,
Asante sana. Labda nikikuja kwa yule ambaye ni mgeni wangu wa pili, ataweza kujieleza jina lake ni nani, labda anatokea wapi, na tueleze kwamba labda akiwa tu katika maeneo haya anashughulika na nini. Mwenzangu, karibu.
Asante sana mheshimiwa. Mimi kwa majina yangu naitwa Thaddeus from Nyamira County, lakini niko mtaa wa Nairobi. Sometimes nafanya kazi sometime ya kazi ya Nairobi, na sometimes tukiangalia maneno ya barabara kwa serikali, barabara sometimes tukiangalia ni mbaya, tuko na MCA hakuna maendeleo yanafanya, sijui tutakuja kufanya aje.
Asante sana, shikilia tu hapo manake tumesema kwamba tutakuwa tunaangazia hali ya kisiasa ambayo imeshika kambi sana ama imeshika mizizi sana katika taifa letu la Kenya, ambako unaangalia kuna mirengo tu tofauti tofauti ambayo bila shaka wengi ambao ni haswa wale waniaji ama wagombezi tu wa viti mbalimbali wanaweza kufanya haya maswala hapa na pale, na ndiposa niliwakaribisha tu katika stesheni hii ama kituo hiki chetu tukaweze tu kuangazia maswala moja mbili tatu, ili tukaweze kujua kwamba ni wapi taifa linaelekea kisiasa, ni wapi tumefika kama taifa, na labda ni maswala gani ambayo labda inafaa tuangazie na tukaweze tu kuweza kuzingatia. Labda nikianza na ambaye umesema kwamba wewe ni Mheshimiwa Jared ambaye bila shaka utakuwa unawania kiti cha mwakilishi wadi katika eneo la Rigoma kule ambako ni kaunti ya Kisii, ambako sijakosea sana katika kaunti ya Kisii, na ninapoelewa ni kwamba huko ni ambako kuna wanasiasa ambao kwa sasa hivi kama sijakosea ni mwanasiasa ambaye ni Rigathi Gachagua, kuna Kalonzo Musyoka pamoja tu na wengine wengi akina Kibaki Anthony na wale tu wengine ambao wamepiga kambi huko kwa siku 3 sasa. Labda ukiongelelea kaunti ya Kisii na jinsi vile siasa imeshika sana, haswa kutokana na hii siasa ya muungano wa upinzani ambayo inaongozwa naye Kalonzo Musyoka ambao wako huko kwa sasa hivi, labda unaweza sema nini mwenzangu?
Siasa kwangu naweza sema siasa ya Kisii, Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua and the other principals of opposition. Ile kitu wameenda kufanya Kisii, it's about confirmation. They went to confirm whether indeed Gusii is rocked. Na from the look of things, they have confirmed that one.
Kwamba eneo la Gusii ama ukipenda Gusiiland sasa wamekuwa ni watu ambao wanaweka siasa kura yao katika kikapu moja.
Ile Kisii sasa ni it's a block. As we speak, ukitaka kutafuta kura ya Kisii lazima upite kwa kijana mmoja anaitwa Dr. Fred Matiang'i. Sasa Matiang'i amekuwa kama Raila Amolo Odinga, akiinua mkono ni sawa.
Labda kidogo Kidogo labda tu tukiweza tu kurejelea kwa hilo ambalo ni la Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i ambaye tunajua kwamba alikuwa ni waziri katika Wizara ya Usalama, alikuwa ni waziri katika Wizara ya Kielimu. Ukimwangalia tu haswa kutokana na jinsi vile ilifanyika kule Kerenyo ambako wale wanajamii ama wale ambao ni wazee wa jamii ya Gusii waliweza kumshikilia na kumwekelea mkono kama ambaye atakuwa sasa ni kiongozi ama msemaji wa jamii ya Gusii. Je, hiyo inamaanisha nini kwa wanasiasa ambao labda wako katika eneo hilo, tukizingatia kwamba kuna Mheshimiwa Simba Arati, kuna Mheshimiwa Silvanus Osoro ambao bila shaka wamekuwa tu wakionekana kwa sana katika haya masuala ya kisiasa. Labda kuwekelea tu Matiang'i mkono jinsi vile wamefanya wale wasee wa Gusii inamaanisha kwamba Simba Arati na wale wengine wote sasa watakuwa vipi?
Unajua Kisii tumekuwa kwa muda kidogo from 2007 up to now tumekuwa tumekosa mtu anaitwa the kingpin, the Gusii leader ndio tumekuwa tumekosa. So unajua wakati ya Nyachae, that is the year 2002 mpaka 2007 hapo Matiang'i used to, yani Nyachae used to say left and all the community walikuwa wanafuata yeye.
Sasa na Matiang'i amechukua hiyo nafasi ile tuliona kule kwa Kebirigo, tumeidhinisha yeye kama kiongozi wa jamii. Kwa yule ambaye atakuwa kinyume na yeye katika upande wa ulingo wa siasa ama mwelekeo wa jamii, huyo
Kwa hiyo kusema kwamba jamii yote ya Gusii kwa sasa wameshamkubali Mheshimiwa Matiang'i kama ndiye msemaji wa jamii hii.
yeye ndio kusema. Hata mimi niko katika chama ya Safina, lazima nitafute yeye anipee hiyo baraka. Bure nitaona siku ndefu.
Asante sana, shikilia tu hapo mwenzangu, labda nikirejelea tu kwa mgeni wangu wa pili ambaye ni Bwana Thaddeus amesema kwamba anakaa katika maeneo haya, anafanya shughuli tu mbalimbali za kuhakikisha kwamba anajipatia kipato ambacho bila shaka ni cha kuweza tu kumshikilia katika eneo hili la Nairobi. Bwana Thaddeus, tumekuwa tukiona siasa za Kenya ambako mahali zinaelekea, ukikumbuka kwamba Mheshimiwa Sifuna amekuja na vukuvuku la Linda Mwananchi. Je, vukuvuku hili la Mheshimiwa Sifuna ambalo limekita sasa katika tu takriban Wakenya wote wanasema kwamba yeye aliposema kwamba yeye ndio Sifuna, Wakenya wote wanasema kwamba mimi ni Sifuna. Je, hilo linaashiria nini?
So tukisema ya kwamba hiyo sio ambayo ndugu yetu Sifuna kazi yake ni kufanya vijana wote wakuja ndani ya serikali hiyo, kupinga hii serikali ambayo iko ndani. So sometimes tukiangalia kwa wakati Sifuna aliimbikia kutoka chama cha ODM ambao ndio uliona walitoka na watu wengi sana, kwa sababu watu waliamini Sifuna ndio kama ukiangalia saa hii ODM hakuna saa hii, kwa sababu watu wengi ambao walitoka kwa sababu ya nini? Heshima ya Sifuna. Tukiangalia Sifuna wakati rais alikuwa yeye alianza kupinga serikali mapema kwa sababu ya nini? Hawakuwa wanaelewana. Example, uliona hii kampeni wa kina Sifuna walienda wa Kakamega, tuliona watu walikuwa wengi sana. Ndio vijana hiyo ndio timu ya saa hii ya ODM ndio wanasema Linda wa Kenya. Hiyo ndio tukimpanda akina Sifuna wako ndani ujamui wa hawa vijana akina Edu Kibagendi, akina Onyonka, hao wote wa ODM ndio waliunga hiyo chama iko na nguvu kusupport hiyo serikali ambayo inaenda kukuja.
Lakini unaposema kwamba ODM haipo na ile hali tunaona Mheshimiwa Oburu ambaye ndiye sasa kiongozi wa chama cha ODM, manake kutokana tu na kifo kile ambacho kilitokea wakati kinara wa chama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye kwa sasa hivi aliaga. Unaposema kwamba ODM haipo, sisi tunaona Oburu Odinga akiwa sasa ndiye kiongozi wa chama na anatembea akiweza tu kuuza sera ya chama. Je, unamaanisha nini unaposema kwamba ODM haipo?
Mimi kitu nasema ya kwamba ODM hakuna, tukiangalia Oburu, siasa ya Oburu na Sifuna iko tofauti. Ndio tukiangalia sometimes, tukiangalia ODM, ukiangalia hata Orengo mwenyewe hayuko kwa hiyo ODM. So tukiangalia hata huyu kisa jamaa wa Kisumu Anyang' Nyong'o na yeye hayuko kwa hiyo ODM. Sasa Oburu aweza nao vijana, kwa sababu tukiangalia vijana wa ODM walitoka, tukiangalia Oburu ndiye alipaki huko, hata Oburu ana hiyo nini, ana nguvu.
Shikilia tu hapo, labda nikirejelea kwake Mheshimiwa Jared ambaye bila shaka anaenda kuwania kiti cha mwakilishi wadi katika eneo la Rigoma kule upande wa Kisii ama ukipenda Kisii Kaunti. Bwana Jared, hivi hivi leo asubuhi katika mahojiano tu ya mojawapo ya stesheni za redio hapa nchini Kenya ni kwamba Mheshimiwa Sifuna aliweza kuweka wazi kwamba wale ambao ni viongozi wa chama cha ODM ambaye ni Mheshimiwa Oburu pamoja na wengine wameelekea kule mahakamani ambako kesi yake ilipelekwa kusema kwamba ameondolewa kama yule ambaye ni katibu mkuu wa chama hiki cha ODM, na wao wakapeleka ile ambayo katika lugha ya Kimombo tunaita affidavit kusema kwamba ni uvumi tu wanaweka kwamba hawajamuondoa, labda hizo tu ni tetezi ambazo bila shaka haziko. Je, inamaanisha nini wao wapeleka affidavit kusema kwamba sio kweli kwamba walimuondoa kama katibu wa chama cha ODM, na ile hali tuliona ile kamati ambayo ni wanaita NEC iliweza kumuondoa na kisha baadaye ikawekwa katika umma ikaonekana kwamba Sifuna ameondolewa.
Unajua, kwanza unastahili kujua kwamba chama cha ODM bila Sifuna hakuna ODM. Na wale watu ya ODM wakati wamepeleka ile affidavit kotini kusema kwamba wao hawakuondoa Mheshimiwa Sifuna, they have sensed what we call the sense of defeat, because they know the process of removing somebody from the political party position. Mkisa NEC ikisaidhinisha yeye, you go to NDC. From NDC they will confirm fully Sifuna amefanya nini, ametolewa.
Kwa hivyo kutokana na mazungumzo yako unamaanisha kwamba wakati Sifuna aliweza kuondolewa jinsi vile walifanya hivyo, kisha baadaye akaweza kuelekea akiwa na mikutano kubwa kubwa katika taifa letu la Kenya, labda kidogo ilitingiza wale ambao ni akina Oburu na wenzake.
Haikuwa kisheria, si ilitingiza, iliharibu hata plani yao. Hata ile mpango walikuwa na plan ya broad based, walienda wakaambiwa na Mheshimiwa William Ruto, wewe tupatie Sifuna na Babu Owino ndio mrudi kwa meza. So hata ile program na plan walikuwa nayo imeisha. Lazima watafuta hao vijana na hao ndio kusema.
Kwa hivyo unasema kwamba labda tuseme kwamba chungwa liliweza kukatwa mara mbili, lakini kuna mmoja ambaye alienda na maji ya chungwa ambaye ni matamu na kisha baadaye mwingine akabaki na maganda.
Ile kitu imebaki kwa ODM sasa, wale akina Oburu wako na lemon. Chungwa yenyewe iko na Mheshimiwa Sifuna.
Kumbuka ni Mheshimiwa Jared ambaye bila shaka atakuwa anawania kiti cha mwakilishi wadi katika eneo la Rigoma kule ambako ni Kisii County, na bila shaka mwaka 2027 ni mojawapo tu ya vijana ambao bila shaka wangelipenda ama wangeliweza tu kujiunga na kujimwayamwaya katika ulingo huu wa kisiasa, na bila shaka tunamwombea heri kwamba akaweze labda kufanikiwa na kupata kiti hicho. Labda tukirejelea kwako ambaye ni mheshimiwa ama mgeni wangu ambaye ni Thaddeus, tukiangazia haswa siasa za Kenya ambako wengi tu wanasema kwamba labda Mheshimiwa William Ruto wanampiga siasa wakisema kwamba awe ni rais ambaye atakuwa anaenda muhula moja. Katika lugha ya Kiingereza wengi wanasema kwamba ni one term. Je, ni gumzo ambalo limeshika zaidi katika mirengo ambayo bila shaka inajaribu kupiga siasa ama inajaribu kumpinga rais ambaye yuko mamlakani kwa sasa hivi. Je, wewe kulingana na maoni yako ama kulingana na kauli yako, unaona kwamba gumzo hili labda litaenda lifike mahali likaweze kupotea, labda ni jambo ambalo wanafanya na hawana mwelekeo, ama labda wale wanaosema kwamba rais ataenda muhula mmoja kuna kitu ambacho wanamaanisha na huenda labda kitakuja kutimia?
Tukiangalia watu kusema one term ni lini? Kwa sababu ukisema, tukiangalia Gachagua mwenyewe wakati alimbijiwa katika hii serikali ya Mheshimiwa William Ruto alitoka na nguvu. So uking'oa huyu mtu na yeye hapo ndio alikosea, kwa sababu huwezi tua mtu anajua siri yako yo. Kwa sababu ukiangalia wakati serikali Ruto walikuwa na huyu Gachagua mwenyewe, Ruto anakuwa na mkutano yake na Gachagua anakuwa na mkutano yake tu, hapo ndio walianza kukosana. So tukiangalia ndio saa hiyo wanaita makazi hai kazi, kwa sababu ya nini? Hao Bantu wameungana pamoja, wanakuwa na nguvu. Walisema hata wakati walikuwa Kisii, walisema sisi makazi hatuwezi fanya nini, hatuwezi kukosana, tutaenda pamoja, tutatembea hiyo safari pamoja. Ndio sasa unaona hiyo ukabila imekuja, Bantu wang'ang'ane watoe huyo mtu. Tukiangalia hawa jamii ya Bantu si wako wengi, tukiangalia wenyewe wako wengi, Waluhya wako ndani, Wakisii, Wakamba, hata nyewe ndio unaona hata wanatoka huko watakuja huko, wataenda Ukambani, wataenda huko kweli huko kwenu Western. So ndio tunataka tung'oe jamaa. Tukiangalia hii serikali ambayo hata wakisema one term, kuna vitu vipengele vingine tunaangalia ya kwamba inaangamiza Wakenya.
Lakini ukishikilia tu hapo kwa vipengele kidogo tu nikuulize swali moja kwamba Mheshimiwa William Ruto ambaye ni rais kwa sasa anapo wasiliana na Wakenya anasema kwamba wale wanaompinga ni watu ambao wanaweka jambo ambalo kidogo halina msingi, halina maono. Maanake wengi wanasema kwamba tamu ni moja, tamu ni moja, ili hali hawaambii Wakenya kwamba watapenda kuwafanyia nini. Je, hili la kusema kwamba labda rais ataenda muhula mmoja pasipo na kuambia Wakenya kwamba